Kuweza kujua siri, ukanitumie kwa neno la maarifa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kila mtu amefika hapa akiwa na jambo lake, akiwa na hitaji lake, na maandiko yanasema hatutojitabisha kwa kazi bure. Amekuja hapa akitarajia jambo. Petro alipokufuata Yesu akasema, ninakufuata nitapata nini? Ukamwambia utapata 100 duniani na hata mbinguni. Na huyu mtu ameacha kazi zake, amekufuata hapa, kuna jambo ametarajia kulipata. Bwana, naomba ukafanye kitu kwa ajili ya maisha yake, usimwache Bwana, usimtupe mta kidogo, ukaonekane katika shida zake, na kupitia neno la jioni ya leo akafunguliwe na apate solution ya maisha yake katika jina la Yesu. Sema amen. Rudia tena, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza muda, natamani niseme na wewe kile ambacho Mungu ametuandalia. Andika kichwa cha somo kinasema kulala sio kupumzika na kupumzika sio kulala. Yes, andika hivyo hivyo, kulala sio kupumzika na kupumzika sio kulala. Hebu mtazame jirani yako, mwambie kulala sio kupumzika na kupumzika sio kulala. Hilo ndio somo ambalo Mungu ametupa jioni ya leo, na natamani unisikie kwa umakini sana. Iko sababu kwa nini Roho Mtakatifu ametupa somo hili. Kulala sio kupumzika na kupumzika sio kulala. Uko ufungulivu ndani ya kichwa cha somo hiki. Utakaponisikia kwa umakini, kuna wengine maisha yako yatabadilika leo leo. Kuna wengine afya yako itabadilika leo leo. Kuna wengine jambo ambalo umehangaika kwa miaka mingi litabadilika leo leo, kwa sababu utakuwa umeijua kweli na hiyo kweli utaitendea kazi katika jina la Yesu. Kulala sio kupumzika na kupumzika sio kulala. Wakati namuuliza Mungu niseme neno gani, Mungu hakunipa somo lolote tangu baba alipokuwa amenipigia simu, hakunipa somo lolote tangu jana. Nimefika hapa hajanipa somo lolote, lakini nilipofika tu hapa nikapewa somo hili na Roho Kwa kila anayenisikia, nikisema kwa habari ya neno kulala na kupumzika, sio maneno mageni sana kwa kila anayenisikia, lakini tumekuwa na aina ya watu tofauti ambao hawaelewi nini maana ya kulala na nini maana ya kupumzika. Haleluya! Na yamkini huko hapa unanisikia, yamkini maana ya kulala we unaipa ni kupumzika, lakini maana ya kupumzika umeipa maana ya kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tugawanye kipi ni kipi ili ujue kukaa kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Sasa nikianza kwa utangulizi kabisa, watu wengi hufikiri kwamba kulala ni kupumzika au kupumzika na kulala ni kitu kimoja, lakini nataka nikwambie kwamba hivi vitu ni vitu viwili tofauti. Kulala ni tofauti na kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Kulala ni tofauti na kupumzika. Mtu aliyelala ni tofauti na mtu aliyepumzika. Mwambie jirani yako, mtu aliyelala ni tofauti na aliyepumzika. Mwambie tena, mtu aliyelala ni tofauti na aliyepumzika. Au mwambie mtu aliyelazwa ni tofauti na aliyepumzishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu Mungu anatamani ujue kwa ajili ya hili na maisha yako yabadilike kuanzia leo. Kuna watu mmelala mnafikiria mmepumzika, na kuna watu mmepumzika mnafikiria mmelala. Leo unarudi kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Narudia tena, leo unarudi kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sipo kwa ajili ya kuelezea kimwili. Sipo kwa ajili ya kuelezea kimwili. Unajua ukienda hospitali madaktari watakwambia labda kuna jambo fulani haliko sawa, watakwambia huwa unapata nafasi ya kulala.
Vipi huwa unapata nafasi ya kulala? Wengine wanasema unapata nafasi ya kupumzika. Kwa kila daktari ana lugha anayoitumia, lakini of course maneno haya ni maneno mawili tofauti. Haleluya. Bila kupoteza muda, naomba ujue kupumzika na kulala ni heri mtu aliyepumzika na sio aliyelala. Namfungua mtu hapa. Ni heri mtu aliyepumzika na sio aliyelala. Moja kati ya kitu ambacho kinahitajika kwa mtu anaitwa mwana wa Mungu, sio Mkristo. Mimi sio Mkristo, na nimekuwa nikiambia watu usipende kujiita Mkristo. Wewe uliyeokoka, taito yako unaitwa mwana wa Mungu. Moja kati ya sifa kuu ambayo inatakiwa ipatikane kwa mtu anayeitwa mwana wa Mungu ni kitu kinachoitwa kupumzika na sio kulala. Halo? Ni kitu kinachoitwa kupumzika na sio kulala. Maisha yetu ya kiroho katika makanisa mengi yamekuwa ya kidhaifu sana, kiasi kwamba watu wengi imefika mahali wamechukua zile lawama wanazirushia kwa wachungaji. Wengine wamejaribu mpaka kubadilisha makanisa, wakianza kulaumu wachungaji kwamba madhabahu ile haina upako wa kunifungua. Nimejaribu, nimetoa sadaka na sadaka, lakini sijawahi kuona Mungu akinitendea. Leo nataka nikwambie ukweli ambao umejificha. Shida sio mtumishi wa Mungu, shida iko ndani yako. Shida ni kwamba yamkini umelala na unahisi umepumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho watu wengi hawawaambii au mambo mengi ambayo watu hawajajua, Yesu hakusema nendeni duniani mkawabadilishe mataifa kuwa waumini. Sijawahi kuona Biblia imeandika kawafanyeni mataifa wawe waumini au wawe wanini, washirika. Biblia inasema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kuwa mwanafunzi wa Yesu au kuwa mwanafunzi, kwa kifupi, mwanafunzi ni mtu ambaye anatakiwa afuate nyayo za nani? Za mwalimu. Mwanafunzi ni mtu anayetakiwa afuate nyayo za nani? Za mwalimu. Sasa Yesu hajasema wewe ukiokoka utakuwa mshirika. Watu wengi mmeishia mindset ya kuwa mshirika na sio mwanafunzi wa Yesu. Ukiweka akili yako kwamba umekuja kuwa mshirika, kuna vitu vingi utahisi kwamba anayetakiwa akutendee ni mchungaji. Kuna vitu vingi utafikiria anayetakiwa avifanye ni mtumishi wako, kwamba natakiwa niende yeye akaniombee, akafanye hiki na hiki, lakini mimi hayanihusu. Lakini sio agizo la Mungu aliloliachilia kwa ajili ya kuishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Agizo la Mungu ni kwamba kila aliyeokoka, kila aliyeokolewa asimame kwenye nafasi yake, aweze kuwakilisha ufalme wa Mungu kwa nafasi yake katika jina la Yesu. Sasa leo hii kumekuwa lawama nyingi makanisani. He, nimeenda pale, wengine wanashuhudia tu, mimi shida iko pale pale. Lakini hujawahi kujua au hujawahi kuchunguza, pengine shida yako iko pale pale kwa sababu umelala. Kwa sababu umelala. Halo? Namfungua mtu hapa. Kila mtu aliyepo kanisani amepewa jukumu na Mungu. Kila mtu aliyepo kanisani, sio tu kanisani, kila mtu aliyepo duniani analo kusudi ambalo Mungu amemuita kulifanya. Kwa hiyo upo hapa kanisani kama kiungo mojawapo katika mwili wa Kristo. Upo hapa kanisani kama kiungo katika mwili wa Kristo. Nikisema kiungo, Kristo yeye ndo kichwa. Kiungo kuna mikono, kuna vidole, kuna kongosho, kuna ini. Sasa mimi sijui wewe ni kiungo gani, lakini Mungu amekuleta mahali hapa uwe kama kiungo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini kuna watu mmelala. Kuna watu mmelala. Hebu mwambie jirani yako, umelala wapi wewe? Mwambie umelala katika sehemu gani? Mwambie upo kwenye nafasi yako kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla sijaeleza vizuri kwa makini, najaribu kukupa intro hii ili kuna mtu apate kunielewa. Watu wengi wamefika mahali wameyazoelea mambo ya Mungu wakihisi kwamba hivi vitu ni vya kawaida, kwa sababu kuna aina ya mazoea au ya aina ya kitu fulani ameshakifanya, Kwa hiyo ule ukiroho wake ulishalala, walishamlaza kiroho. Kwa hiyo hawezi tena kufanya ile jukumu ambalo Mungu amemwitia kulifanya. Hawezi kukaa tena kwenye nafasi yake, kwa sababu ye alijua anapumzika, kumbe amelazwa kabisa. Na hata kabla sijaendelea kwa habari ya hii kulala sio kupumzika na kupumzika sio kulala, nataka nimweleze mtu mmoja, hili jambo sio geni la kuanza kulala au kupumzika. Aliyeanzisha hili jambo la kulala na kupumzika ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye alianzisha hili jambo linaloitwa kulala au kupumzika. Lakini nimesoma Biblia yote Mwanzo mpaka Ufunuo, sijawahi kuona kuna mahali Mungu anasema Mungu akalala usingizi, Mungu akalala baada ya kazi fulani. Lakini msemo ninaokuta pale ni kwamba Mungu akapumzika. Hebu sema akapumzika. Kwa nini Biblia haijasema Mungu akalala? Na kwa mujibu wa maandiko, Biblia inasema kwa mujibu wa Mwanzo 1:27 ya kwamba wewe na mimi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo kama umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kile ambacho Mungu ana uwezo wa kukitenda, anataka na wewe mwana wa Mungu uweze kukitenda. Kama Mungu halali wala hasinzii, anataka na mwana wa Mungu asiweze kulala wala kusinzia. Kuna watu wengi mko hapa, matatizo ndo yanazidi kuongezeka kwako tangu ulipoamua ile safari ya kusema unaingia kwenye wokovu. Ulisikia kwa wengine wakishuhudia, lakini kila ukijaribu kutathmini unaona hapana, huu wokovu ninaoishi mbona haufananii na neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Haufananii na neno linavyosema. Hata Yesu mwenyewe amewahi kusema kwenye Mathayo 11:28, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hebu sema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa nini hujaona hapo neno nami nitawalaza? Kwa nini hujaona neno nami nitawalaza? Kuna tofauti kati ya kulala na kupumzika. Watu wengi mmelala, hamjapumzika. Watu wengi kwenye maisha ya kiroho mmeshalala, hamjapumzika. Hata Yesu mwenyewe hajasema njoo kwangu nitakulaza. Kumbe pamoja na kwenda kwa Yesu anakupumzisha akijua kwamba bado kuna jukumu linaendelea kwenye ufalme wake. Wengi hapa nadhani wengine mmetoka makanisa tofauti, kila mtu ana definition ya wokovu. Mwingine anasema ukiokoka yote yameisha, na kuna baadhi ya madhehebu wanaaminisha watu kwamba unapookoka yote yamefanyeje? Yameisha. Hauwezi kuumwa, hauwezi kufanyiwa chochote, huwezi kulogwa. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukuprove wrong ya kwamba pamoja na kuokoka bado safari inaendelea. Na pamoja na kuokoka, mtu ambaye hajaokoka utakuja ufuatilie, hata kama vita yake ilikuwa ni ya kawaida, akiokoka mara nyingi ndipo vita huwa inapamba moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hana muda na mtu ambaye hana Mungu. Shetani hana muda na mlevi. Shetani hana muda na mzinzi, kwa sababu anajua huyu ni wa kwangu tayari. Anajua huyu hapa hata nikitaka kumwangusha ni gia moja tu ameporomoka. Shetani ana muda, ana shida sana na mtu yule ambaye anajaribu kujifanya kwamba anampenda Mungu. Na moja kati ya mbinu ambayo shetani anaitumia kwa ajili ya wapendwa ni kitu kinachoitwa usingizi. Ni kitu kinachoitwa usingizi wa kiroho. Unalazwa kiroho. Na shetani hawezi kufanya kitu isipokuwa kuna mahali amekitoa. Shetani ni muigaji. Aliiga wapi? Ameiga kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye professional anayeweza kumlaza mtu usingizi. Mungu ndiye alianzisha haya mambo ya kulaza watu usingizi. Na mtu wa kwanza kwenye Biblia kulazwa usingizi na Mungu anaitwa Adamu. Hebu sema Adamu. Sasa ndo utakuja ugundue tofauti ya usingizi na kupumzika. Mtu aliyelala usingizi hawezi kujitambua. Hawezi kujitambua. Mtu aliyelala usingizi hawezi kujitambua kabisa. Lakini mtu aliyepumzika anaweza kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nataka leo unisikie kwa makini, kuna siri fulani hapa nataka uipate, na baada ya hapa nataka watu waamke kiroho katika jina la Yesu. Kuna mambo hayaendi vizuri na umekuwa sehemu ya watu wanaolaumu, kumbe sababu ni wewe mwenyewe. Nataka baada ya hapa usingizi ukuondoke, uweze kuamka uwe kama zamani katika jina la Yesu. Baada ya kuokoka, vita ndio huwa inaanza. Shetani hana muda na mtu ambaye anafanya kazi yake, kwa sababu anajua huyu ni wa kwangu tayari. Ana shida na wewe mwenyewe unayenena kwa lugha, ana shida na wewe mwenyewe unayeamini masuala ya Yesu na kumwendea huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Mwanzo 2, Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasemaje? Inasema basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. 2 inasema na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake na yote aliyoyafanya akastarehe. Siku ya saba akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba. Point yupo kwenye mstari wa 2 inasema na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya akastarehe. Kustarehe kwa Kiswahili kingine ndio kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu aliyepumzika sio sawa na aliyelala. Kustarehe ni kupumzika. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe ambaye ndiyo role model wetu, ambaye tunaona mfano kutokea kwake, kumbe naye baada ya kumaliza kazi hakulala, alipumzika. Mungu mwenyewe ambaye unamtumikia alipomaliza hiyo kazi ya siku saba hakulala, alipumzika, alistarehe. Mwambie jirani yako hivi, wewe baada ya kufanikisha yako kajambo, kwa nini umepumzika? Kwa nini umeamua kulala? Kwa nini umeamua kulala? Kuna Wakristo wengi wako hapa kwa ajili ya jambo fulani, na siku Mungu akimjibu jambo anaacha kabisa. Alikuwa yuko vizuri kwenye maombi kwa sababu anahitaji ndoa. Alikuwa yuko kwenye maombi vizuri kwa sababu anahitaji kazi. Siku akiipata kazi na amemwongezea mshahara, anaacha maisha yale ya zamani. Sikia mwanadamu uliyeko hapo unanisikia, nataka nikwambie mpendwa, usifikirie shetani atakuacha kama ulivyo. Baada ya kuanzisha lile jambo, umetangaza vita kwenye ulimwengu wa roho. Na hiyo vita usifikirie ni ndogo, hiyo vita inaendelea kupamba moto. Kuna watu baada ya kufanikisha jambo ulilokuwa unalifanya, mmeamua kulala, haujapumzika. Ulikuwa vizuri kwenye zamu ya maombi kuliombea kanisa au kuombea vitu fulani kwa sababu kuna kitu ulichokuwa unahitaji. Ukipata hicho kitu unasema ya nini mie kuendelea na haya mambo? Sikia, hata Biblia inawajua watu wa namna hiyo. Inasema wakati wa hatari ni wakati wa amani. Hakuna wakati mbaya kama wakati ambao unasikia amani. Hakuna wakati mbaya kama ambapo unasikia mambo yako yamejibiwa. Hakuna wakati mbaya kama wakati ambao yale mahitaji yako uliokuwa unahitaji yamekaa sawa. Hakuna wakati mbaya kama wakati ambao kile ulichokuwa unakiombea kimeshatendeka. Sikia, ule wakati ambao wewe unaamua kulala, unasema Mungu ameshafanya, ndio wakati ambao shetani anatengeneza bomu mara mbili. Mimi nataka leo uamke katika jina la Yesu. Sijui ni sehemu gani ambapo ulikuwa umelazwa usingizi kiroho. Sijui ni kwenye jambo gani ulikuwa umelazwa usingizi kiroho. Leo nataka ukaamshwe upya, urudi kwenye zamu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako acha kulala. Kaa kwenye nafasi yako. Mtu alikuwa vizuri kabisa, kuna jambo analihitaji, baada ya kulipata ameona Mungu wa nini? Sio kwamba Mungu wa nini. Sikia, kanisani hapa mnaweza kuwa mnaonana wote, mnafikiria mpo pamoja. Kuna mtu anakuja tu kwa sababu, yani ule uzito aliokuwa anamchukulia Mungu kipindi akiwa na shida, ule uzito ulishaondoka. Mimi niko hapa kwa ajili ya kumwamsha mtu mmoja. Pamoja na kwamba umeyaona majibu kwenye maisha yako, bado unatakiwa uendelee kuamka zaidi na zaidi, kwa sababu shetani yuko serious kuliko unavyofikiria. Wengi mnapeleka lawama kwa wachungaji kwa sababu kuna mahali mmelala. Mnafikiria mchungaji wako atafanya kila kitu.
Kumbuka naye yule ni mwanadamu, tofauti ni kwamba anaitwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo ni mtu kama wewe, lakini pia ana uungu mwingine tena. Kwa hiyo na yeye ana majukumu kama majukumu yako, na yeye ana mambo ya kufanya mengine kama mambo yako. Nataka nikuamshe hapa ili lawama zipungue kwa watumishi wa Mungu. Sijui ni sehemu gani ambapo uliona kama vile Mungu amekuacha. Shida ni kwamba sio Mungu aliyekuacha, shida ni kwamba umeamua kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewambia nikasema aliyeanzisha swala la kulala au kulaza watu ni Mungu mwenyewe. Ndio maana mtu yoyote aliyelala, kwa mujibu wa Biblia, kulala ni kufa. Kwa mujibu wa Biblia, kulala ni kufa. Kulala ni kama nusu, ni nusu kufa na nusu kuwa mzima. Kulala ni kama kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuonyesha maandiko yanayoonyesha kulala ni kama kufa, lakini pia nitakuonyesha maandiko yanayoonyesha pia kulala ni kitu gani. Ukisoma Mwanzo 2:21, Mwanzo 2:21 inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Wakati Adamu ameletewa usingizi na Mungu, alipolala, Mungu alienda kunyofoa ubavu, Adamu hakuwa anajua chochote. Mungu alienda kuondoa kitu kwenye mwili wa Adamu, Adamu hakuwa anaelewa chochote. Sababu ni nini? Alikuwa amelala, alikuwa hajapumzika. Kuna mtu ananielewa hapo? Kuna mtu ananielewa hapo? Kwamba mtu aliyelala anaweza akafanyiwa kitu chochote na adui na bado asishtuke. Mtu aliyelala anaweza akaharibiwa maisha yake na shetani na bado akafikiria yako vile vile. Mtu aliyelala anaweza akafikiria vitu vinaenda, kumbe mambo yanaendelea kuharibika. Mtu aliyelala anaweza akamzoelea Mungu kipimo cha kwamba ndo yule mtu nafikiria mwanzoni alikuwa vizuri na mambo ya Mungu, alafu baadaye anaamua kuacha, anasema mimi kuna mwingine ananiendea, kuna mwingine anaenda kanisani anaendelea kuniombea. Huyu amelazwa. Huyu amelazwa. Mungu alipomlaza Adamu akatoa ubavu, Adamu hakuwa anajitambua. Moja ya sababu ya kwamba we umelazwa usingizi kiroho ni kwa sababu hujitambui, hutambui nafasi yako ambayo Mungu alikupa. Moja ya sababu ambayo inaonyesha we umelazwa usingizi kiroho ni pale ambapo unadharau nafasi ambayo Mungu amekupa hiyo ndogo na bado unaipuzia. Nataka kuanzia leo urudi kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Nataka kuanzia leo urudi kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Anasema Bwana Mungu akampa Adamu usingizi mzito, akalala. Usingizi mzito akalala. Naomba unielewe hapa, sizungumzii tu ule usingizi wa kulala, na huo nitauzungumzia. Naenda huko. Naenda huko kwa wale wapenda usingizi, niko kwa ajili yenu leo. Nataka kuanzia leo tupate majiant ambayo yatakuwa vizuri kwenye ufalme wa Mungu. Nataka leo tupate watu ambao wakisimama kuomba, mbingu na nchi zinaanza kutikisika kwenye ulimwengu wa roho. Wakusimama kuomba, maafa yoyote ambayo yalikuwa yamekusudiwa siku hiyo yaweze kuondoka katika jina la Yesu. Ni kwa nini hayo mambo yanatokea? Ni kwa sababu kuna watu ambao wamelala, hawapo kwenye nafasi yao. Mungu anakurudisha kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa kulala, mpaka mtu amelala anakuja kuondolewa ubavu na hajitambui kabisa, anakuja kuamka hivyo anaambiwa huyu ndio mke wako, ni ishara kwamba kulala ni kama kufa. Halo? Kulala ni kama kufa. Kuna mtu anajiuliza kulala ni kama kufa kivipi? Ukisoma Wafalme wa Kwanza 2:10, Wafalme wa Kwanza 2:10, yaani wewe unayesemaga ni muda wa kwenda kulala, maana wewe unaenda kufa. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 10 inasema basi Daudi akalala na babaze, akazikwa mjini mwa Daudi. Hebu sema Sauli, Daudi akalala na babaze, akazikwa mjini mwa Daudi. Umeona inaweza sema akalala. Si Biblia ingesema akafa. Biblia singesema kwamba akafa sijui akapoteza maisha. Inasema akalala. Ina maana kulala ni tafsiri ya kufa. Wewe uliyelala kiroho ni tafsiri ya kwamba umekufa kiroho. Haijalishi unakuja kanisani kila siku, haijalishi unahudhuria kwaya, unakuja kwenye praise, uliyelala ni tafsiri ya kwamba ulishakufa.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kukuamsha tena katika jina la Yesu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuamsha tena ukiroho wako katika jina la Yesu. Nimekuja hapa kuamsha tena yale maombi yako katika jina la Yesu. Mimi sijui ulikuwa unaombea vitu gani kwa muda mrefu. Nimekuja kukuamsha tena uendelee na kuendelea na kuendelea. Majibu yako yapo karibuni katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema sipo tayari kufa. Sipo tayari kufa usingizi wa kiroho. Kwa hiyo mpaka hapo unakuja kugundua kwamba kumbe kulala ni kufa. Kulala ni kufa. Kuna tofauti ya kulala na kupumzika. Wengi huwa mnasema naenda kupumzika, lakini unalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nimeongea hayo? Kwa nini nimeongea hayo? Kuna mahali nipo naelekea, unaweza usinielewe, utanielewa vizuri. Namalizia andiko la mwisho, Zaburi 121, Zaburi 121 mstari wa 3 hadi wa 4 inasema, asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Ni nani huyo? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata sinzia wala hata lala, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Mungu mwenyewe ambaye wewe unasema ni mfano wake, hajawahi kulala, hajawahi kusinzia. Sikia, wengi mmedanganywa na hii scenario ya kusema unajua tupo kwenye ulimwengu wa mwili. Tupo kwenye ulimwengu wa mwili, kwa hiyo kuna wakati mwili lazima ulale kwa sababu ya kuchoka na kufanyeje. Na wengi hapa ndo shetani amewanasia. Wengi hapa shetani ndo amewanasa hapa. Maisha unayoyaishi sio ya bahati mbaya. Kiwango ulichonacho leo cha kiroho au kimwili sio cha bahati mbaya. Ni matokeo ya investment ulizozifanya. Ni matokeo ya uwekezaji fulani uliofanya ukakupa matokeo hayo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna mahali ulikuwa umeamka, basi kuna vitu vyako vinaamka mahali. Kama kuna mahali ulikuwa umelazwa, kuna vitu vyako mahali vinakuwa vimelazwa. Sasa kwa kusema hayo, kwa nini nimetangulia kusema kwa habari ya kulala sio kupumzika na kupumzika sio kulala? Leo nataka nizungumzie sasa jambo moja la makini sana ambalo Wakristo wengi mmepigwa na mnalichukulia ni jambo la kawaida, linaitwa maombi ya usiku wa manane. Ndani ya hii mada kuna kipengele sasa kinaitwa maombi ya usiku wa manane. Nisaidie kusema maombi ya usiku wa manane. Kumbuka mada kuu ni kulala sio kupumzika na kupumzika sio kulala. Sasa nataka nigusie hapa kwenye maombi ya usiku wa manane. Maombi ya usiku wa manane. Baba, angalia na mimi mwenyewe mwili umechoka. Sina namna, lakini Mungu utanifunika. Wengi wamekuwa na maombi ya kidini, sala za kidini. Asante sijui bikira nini, utanilinda na kunitunza, wakifikiria mambo yako sawa. Maombi ya usiku wa manane. Mwambie jirani yako maombi ya usiku wa manane. Mada kulala sio kupumzika na kupumzika sio kulala. Lakini nataka nidili na kipengele kinachoitwa maombi ya usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaofahamu usiku wa manane? Wangapi wanaofahamu usiku wa manane? Nyosha mkono juu. Okay, naomba niseme jambo moja. Mungu sio mpumbavu wala Mungu sio mjinga aliyeumba nyakati. Mungu aliyeumba kutokea saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, saa 12 tena jioni mpaka saa 1 asubuhi. Kuna kitu Mungu aliumba hivi vitu akiwa ana maana, ili vije vikukusaidie wewe, vinisaidie na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakuumba tu dunia kama sehemu ya kuja kustarehe au kwa ajili ya kuja kulala kama ambavyo umeambiwa na madaktari, kama ambavyo unaambiwa na watu kwamba wewe usipolala itakuwa hivi. Moja kati ya silaha kubwa ya Mkristo yoyote, moja kati ya silaha kubwa ya mwamini yoyote anayemwamini Yesu Kristo katika masuala ya wokovu ni kitu kinachoitwa usiku wa manane. Usiku wa manane ni usiku gani? Ni usiku ambao uko kina zaidi. Kama kuna mtu alishawahi kuwa mchawi hapa, nadhani ananielewa Ya kwamba wachawi wanapata urahisi wa kufunga watu zaidi katika usiku huo. Nguvu za giza zinapata urahisi wa kuharibu maisha ya watu katika nyakati hizo. Shetani anapata nafasi ya kuchomoa roho za watu. Hivi mnaelewa kama watu wengi wanakufaga kuanzia mida hiyo, eh? Watu wengi vifo vyao of course mtu anaweza akafa muda wote, sikatai, anaweza akafa saa 2, saa 3, lakini idadi ya mauti nyingi inatokeaga kuanzia usiku wa manane. Umewahi kujiuliza sababu ni nini? Umewahi kujua kwa nini usiku wa manane ndo usiku wa hatari kiroho? Kwa nini vitu vingine? Kwa hiyo Mkristo uliopo kanisani mmebaki mnasikia kama ni theory kwamba hayo ni usiku ambao wanautumia wachawi. Leo nipo hapa kwa ajili ya kukufungua macho, nipo hapa kwa ajili ya kukufungua ufahamu wako ili jeshi la watu tena liweze kuamka kwa ajili ya kurudi kwenye nafasi yao ya kimaombi katika jina Yesu, kwa ajili ya kurudi kwenye nafasi ya kiroho ili waweze kuharibu kazi za muovu shetani katika jina Yesu. Usiku wa manane ni usiku wa hatari. Usiku wa manane ni usiku wa hatari. Kabla sijauelezea usiku wa manane, naomba niseme jambo moja. Mungu alivyoumba usiku umegawanyika katika vipande vinne. Usiku kama usiku umegawanyika katika vipande vinne. Hebu sema vipande vinne. Hivi vipande vinne vimetengana viwili viwili. Viwili viko pamoja na viwili vingine viko pamoja. Kipande cha kwanza cha usiku ni kuanzia saa 1 asubuhi, saa 1 usiku au saa 1 jioni mpaka saa 2 hivi na nusu. Hicho ni kipande cha kwanza. Of course najua ulishaambiwa kwamba ukimwomba Mungu muda wote anakusikia. Ndio wengi mnaambiwa hivyo. Mlishaambiwa kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, wakati wowote sikio lake si zito, anaweza kunisikia. Niko hapa, kuna kitu nataka nimfungue mtu macho. Pamoja na kwamba Mungu anasikia maombi ya kila anayeomba, au pamoja na kwamba Mungu anaweza kumsikia kila mtu, lakini Mungu hajibu kila wakati. Lakini Mungu sio Mungu wa kila muda kwamba eti maombi yako yanaweza kumfikia na akaweza kuyatendea kazi. Mungu ana mida yake. Sijui kama naongea na mtu. Mungu ana mida yake ambaye anaweza akakuzingatia na mpaka ukamwenjoy. Sasa kuna kipande cha kwanza kutoka saa 1 mpaka saa 2 na nusu hapo. Hicho ni kipande cha kwanza. Nadhani wengine mpo ndo mnaokitumia kwenye maombi. Umetoka kwenye shughuli zako, Baba nilinde usiku wa leo, asante Mungu. Of course siyapingi maombi yako unayoyafanyaga wakati huo. Kipande cha pili kinaanzia saa 2 na nusu, kinaanzia saa 3 mpaka saa ngapi? Saa 6. Hebu sema saa 3 mpaka saa 6. Hicho ni kipande cha nini? Cha pili. Kinaanzia saa 3 mpaka saa 6. Nacho hicho kipande unaweza ukafanya maombi kwa mujibu wako pia, ukasema Mungu ananisikia, na ni kweli Mungu anasikia. Lakini nataka nikuulize jambo moja. Ulishawahi kujiuliza kwa nini Yesu hakufa saa 7, hakufa saa 2? Kwa nini ilibidi Yesu afe saa 9? Kwa nini malaika alipokuwa anamtokea Maria, kwa nini amtokee saa 9? Kwa nini 9? Kwa nini sijui tukio fulani kwenye Biblia, kwa nini saa 9 usiku? Kwa nini Farao? Kwa nini Musa alipoambiwa nenda kamwambie Farao akupe watu wangu waondoke, kwa nini Musa aliambiwa aende usiku wa manane? Kwa nini asingeenda asubuhi? Kwa nini aliambiwa aende usiku wa manane? Nataka nikufungue macho uelewe kwa nini mambo yako yako vile vile. Kuna mida ambayo wewe umeidharau, kuna mida ambayo wewe umeitumia kulala, kuna mida ambayo wewe umeitumia kusinzia. Kumbe hiyo ndo mida ambayo Mungu alitaka uitumie kwa ajili ya kuamsha maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo mida ya kwanza ndo hiyo, kwa saa 1 mpaka saa 6. Hapo katikati kuna mida, kuna vipindi viwili. Mkristo yoyote wa kawaida, naomba unisikie hapa, na kama uko hapo usije ukafikia na kudharau mimi, ujisikie vibaya useme na kudharau, potelea pote. Nakwambia ukweli ili upone. Mkristo yoyote wa kawaida ambaye hatokuja kuzaa matokeo makubwa katika maisha yake, muda wake ndio huo, kuanzia saa 1 mpaka saa 6 kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, yamkini na kuchoma hutaki kunisikia. Mkristo yoyote wa kawaida ambaye atakuwa wa kawaida, maisha yake yatakuwa ya kawaida, Ukilo wake utakuwa wa kawaida, anaitumia kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6. Lakini Mkristo yoyote au mwana wa Mungu yoyote ambaye si mtu wa kawaida, anataka afanye vitu vya ajabu kwenye dunia hii, anatumia kuanzia saa 6 mpaka saa 11. Singemchapia Yesu makofi. Ukitaka uzae matokeo ambayo unahitaji kwenye maisha yako, unatumia kuanzia saa 6 mpaka saa 11. Kuna mambo kwenye ulimwengu wa roho hayako kama ulivyoambiwa kwamba ni ya kuyaombea maombi ya kawaida unayoyaombaga wewe. Sikia nikwambie, kuna vitu nadhani nikiongea hivi unanielewa. Kuna wengine mko hapa unapambana na jambo ni mwaka wa 4 lijawahi kuondoka. Unapambana na jambo ni mwaka wa 6 lijawahi kuondoka. Umeshafanya kila aina ya dhabihu, umetoa sadaka, umetoa nadhiri, umefanya kila kitu, umejitoa kanisani, umenunua vitu vya kanisani, lakini kuna kifungo fulani hakiondoki. Nipo hapa kukuambia kwamba muda wako wa kuweza kurejesha hiyo nafasi yako upo kuanzia saa 6 mpaka saa 11 asubuhi. Halo? Mpaka hapo kuna mtu ananielewa eh? Mpaka hapo kuna mtu ananielewa? Sasa watu wengi mnadanganywa na ulimwengu kwamba bana nimechoka, wacha nilale, wacha nipumzike, nayo kesho ni siku. Nayo kesho ni siku. Na ukienda mbali ukaanza kusema ninaongea nini, huyo huyo ambaye wewe unaona ni mfano wako ambaye ni Yesu, Yesu mwenyewe hakuwahi kuomba saa 1, hakuwahi kuomba saa 2. Yesu alikuwa anaomba kuanzia saa 6 mpaka saa 11. Huyo Yesu ambaye unamtumikia wewe hakuwahi kutumia huo muda ambao wewe unaendaga kuomba. Baada ya kula chakula unanyanyua na miguu juu, Baba utanitunza na familia yangu. Yesu hajawahi kutumia muda huo. Watu wa Mungu, naomba niseme jambo moja. Mungu of course ni Mungu anayesikia maombi yetu, anayejibu maombi yetu, lakini Mungu hajibu kila wakati. Mungu hajibu kila muda. Mungu ana nyakati zake na Mungu ana majira yake ambayo anaweza akakuonekania mpaka ukashangaa. Katika wakati ambao ni mzuri kiroho, katika wakati ambao unaweza ukakupa vitu fulani kiroho na mpaka ukashangaa, ni wakati unaoitwa usiku wa manane. Katika wakati ambao wachawi wanauenjoy kiroho, wanauenjoy kukuletea visukari, wanaenjoy kukuletea virusi, wanaenjoy kuja kuharibu ndoa yako, ni wakati unaoitwa usiku wa manane. Mwambie jirani yako usiku wa manane. Mwambie tena usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanafunguka hapa? Wangapi kuna kitu wanakielewa hapa? Sasa nilisema kwamba usiku una vipande vinne, viwili ni kuanzia saa 1 mpaka saa 6, viko viwili hapo. Viwili vingine ni kuanzia saa 6 mpaka saa 11, viko viwili vingine. Sasa sitoongea tu kama kuongea ili usikasema anaongea kwa sababu yake mwenyewe au anaongea kwa sababu labda yeye huwa anautumia muda huo anataka atuponde sisi ambao yamkini tunaomba saa 2 tunaonekana sio waombaji. Yaani issue sio muombaji. Kama umeamua kuwa Mkristo wa kawaida, narudia tena, tumia muda huo saa 1 mpaka saa 6. Huo ni muda wa Kristo wa kawaida, watu wenye kuzaa matokeo ya kawaida. Ila muda ambao unataka uzae vitu vya ajabu, ufanye matukio ya ajabu, ni usiku wa manane. Ni usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 13:35. Marko 13:35 inasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi. Narudia tena. Kesheni basi, kwa Kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi. Kuna siri fulani Yesu aliizungumza hapo, watu wengi hawajawahi kuelewa. Kuna siri fulani ambapo Yesu alizungumza watu ambao hawajawahi kuelewa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi. Sasa kuna kitu hapo ambacho kimejificha. Kuna kitu ambacho kimejificha hapa ambacho watu wengi leo wanahangaika, wamesubutu mpaka kubadilisha makanisa wakifikiria kwamba kuna nguvu fulani itatoka kwenye kanisa fulani iweze kumfungua, lakini kumbe ile nguvu inatakiwa iwe ndani yake yeye mwenyewe huyo mtu. Pamoja na kwamba ni kweli tunapokuwa kwenye kanisa fulani ile madhabahu inakuwa inatutetea au ile madhabahu inakuwa inaongea badala yetu kwa sababu tunatoa sadaka pale. Lakini kuna jambo lazima ulielewe hapa. Naomba unisikie kwa makini. Kuna mtu yuko hapa umepambana na jambo ni muda mrefu sasa hivi. Na hili jambo umepambana nalo muda mrefu sasa hivi, kuna mambo kwa Mungu au kwenye ulimwengu wa roho hayahitaji maombi ya kawaida. Si kama namfungua mtu. Kuna vitu kwenye maisha havijawahi kuhitaji maombi ya kawaida, vinahitaji maombi yanayoitwa maombi ya dhabihu. Kuna vitu kwenye maisha havihitaji maombi ya kawaida, vinahitaji maombi ya dhabihu. Nikisema maombi ya dhabihu ninamaanisha nini? Ni maombi ambayo huyu mtu ametoa kitu fulani kwa Mungu, na hiki kitu alichokitoa sio kitu tu, ila ameamua kujitoa yeye mzima mzima kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Yawezekana huko hapa ni mtoaji mzuri wa sadaka, ni mtu unayehudhuria sana kanisani, haukosi ibada za katikati, unakuja Jumanne, Alhamisi, Jumapili, kongamano sijui la nini, upo kila kitu. Lakini naomba unisikie hapa, kuna vitu havitokuja kuondoka kwenye maisha yako kwa sababu unahudhuria makongamano. Kuna vitu havitokuja kuondoka kwenye maisha yako kwa sababu unahudhuria mikesha. Tutakuja kwenye mikesha kama kawaida, tutaruka kwamba labda saa hizi ni mwezi wa ngapi? Tunaingia mwezi wa ngapi? Wa nane. Tutahubiriana tu kama kawaida kwamba huu ni mwezi wa nane. Tunautabiria mwezi wa nane. Labda huu mwezi wa nane ni mwanzo mpya. Mambo yangu yataenda mwanzo mpya, yatafunguka mwanzo mpya. Utajikuta ni kweli tunasema yanafunguka mwanzo mpya, lakini baada ya ule mkesha ukirudi nyumbani unakuta maisha yanaendelea vile vile kama yalivyokuwa mwanzoni. Hujawahi kujua shida ni nini? Shida sio neno la mtumishi wa Mungu. Shida sio kwamba kuhani ameongea kitu cha kukufariji. Shida ni kwamba kuna vitu vinahitaji ujitoe isivyo kawaida. Kuna vitu havihitaji sadaka yako ya kutoa kanisani eti napeleka hela. Kuna vitu vinakuhitaji wewe kama ulivyo. Na hayo ndo tunaitwa maombi ya dhabihu. Sema maombi ya dhabihu. Sasa maombi ya dhabihu ndio yanayofanyika usiku wa manane. Maombi ya dhabihu ni maombi yanayofanyika usiku wa manane. Kama ilivyo neno dhabihu ni kwamba ni kitu cha kujitoa, kutoa kwa, yani unakipa ulazima japo hujalazimishwa, lakini unakipa ulazima ili kikuzalie jambo fulani. Kuna aina mbili ya sadaka. Kuna sadaka inaitwa sadaka na kuna kitu kinaitwa dhabihu. Ni vitu viwili tofauti. Sadaka unaweza utoe au usitoe, na kutokutoa kwako au kutoa kwako hakupunguzi chochote. Lakini kitu kinachoitwa dhabihu, dhabihu ni kitu ambacho Mungu huwa anakitumia kwa ajili ya kukupeleka level ya juu. Mungu akitaka kuhamishe kimaisha, Mungu akitaka ainue maisha yako juu, akitaka aigeuze afya yako, uteka wa afya yako, hakuna kitu atakachokitumia zaidi ya dhabihu. Atataka we ufanye dhabihu. Kuna mtu anajiuliza dhabihu kivipi? Kuna mtu anaitwa Ibrahimu. Dhabihu mara nyingi ndo kile kile ulichonacho, au ndo ile ile nafasi ulionayo ambayo unaona hii nafasi ningeitumia kulala, hii nafasi ningeitumia kulaza kichwa changu, kwa sababu nina vigezo kabisa kwamba natakiwa niamke saa 11 niende kazini. Hey, lakini hiyo hiyo nafasi unasema potelea pote, Naingia kwenye maombi. Hiyo inaitwa maombi ya dhabihu. Kama vile Ibrahimu alivyoambiwa amtoe mwanaye nani? Isaka. Alikuwa huyu? Alikuwa huyu? Mungu akitaka kubadilisha maisha yako, anataka ufanye kitu kinaitwa dhabihu. Dhabihu ni kitu kimoja, au dhabihu ni kitu ambacho unaona kabisa macho yako yako kwenye hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa naongea kwa wale mnaopenda usingizi, nataka kuanzia leo mbadilike katika jina la Yesu. Nimekuja kwa ajili ya kumwamsha mtu mmoja kiroho. Utoke kwenye hali ya usingizi na kutegemea maombezi ya wachungaji makanisani. Nataka utoke kwenye huo utegemezi, uanze kusimama kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Of course, sikatai mchungaji kukuombea, sikatai kuhani kukuombea, lakini mi naomba nikwambie ukweli. Lengo la Mungu halikuwa tuje kanisani kwa ajili ya kuombewa. Lengo la Mungu ilitakiwa tuje kanisani kufundishwa neno la Mungu. Na ukifundishwa hilo neno uende mitaani ukaliapply, uende huko ukaliapply kazini. Lakini leo tunajaribu kugeuza kwamba kanisani ndio imekuwa kliniki tena. Tunageuza tena kanisani imekuwa kliniki. Unajua, fuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu utakuja ugundue hata ile miujiza au wakina nani walikuwa wanahubiri injili, wakina Paulo walikuwa haifanyii kwenye makanisa, yalikuwa yanafanyikia nje. Yaani miujiza sijui vilema kutembea yanatakiwa yafanyikie kwenye kushuhudia kule. Huku tunatakiwa tuje tujazwe, tuambiwe kweli ya Mungu, alafu ile kweli ya Mungu wewe kama mshirika ukitoka kule nje uwe na uwezo wa kudhihirisha vitu. Hivi namfungua mtu mmoja hapa. Wewe kama mshirika uwe na uwezo wa kudhihirisha vitu. Shida ni kwamba sijajua Wakristo wengi wa leo tumebakizwa kwenye nini? Tunajaribu kuwa na ufahamu kwamba mimi siwezi kufanya kitu hiki mpaka mchungaji atafanya. Mimi siwezi kufanya jambo fulani mpaka mchungaji ndiye atahusika. Na wengine mmefika mbali mpaka mnasusia huduma. Mnasusia huduma. Siwezi kufanya hiki. Unasusia huduma, mchungaji aje akufanyie, akuhubirie, akuongozee sifa, akuongozee na maombi, afanye na hiki na hiki. Alafu kweli wanasema pokea baraka, na unaruka na mguu juu kweli. Hizo baraka za wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ni ya kuambiana ukweli ili tuweze kubadilika. Kuna mambo ni ya kuambiana ukweli ili tuweze kubadilika. Kuna vitu havitokuja viondoke kwenye maisha yako kwa maombi hayo unayoyaomba, kwa aina ya Ukristo ulionao, kwa aina ya mahudhurio ulionayo. Kuna vitu vitakuja viondoke kwako kwa aina ya kujitoa uliko nako. Halo? Nachukulia mfano, kama uko hapa una mlima wote, utakuja kunishukuru baadaye. Kama uko hapa una mlima wote unaokusumbua, na huu mlima umejaribu kila njia, umefanya kila njia, una uzuri ya maombi ya uondoki, unafanyaje akiondoki? Naomba ubadilike kuanzia leo. Tumia usiku wa manane kwa ajili ya maombi mazito. Tumia usiku wa manane kwa ajili ya kumpinga adui. Tumia usiku wa manane kwa ajili ya kurudisha vilivyoibiwa. Utaona kama maisha yako yatabadilika. Niko hapa. Mtu yoyote akiwa serious na kuutumia usiku wa manane, ndani ya miezi 3 hali yake ya kiroho inaanza kubadilika. Sio tu hali yake ya kiroho inabadilika, mpaka inaakisi wapi? Kimwili. Ndani ya miezi 3 hautokuwa wa kawaida. Shida ni kwamba wengi mmekwama mahali kwa sababu mnautumia usiku kulala, hamuutumii usiku kupumzika. Halo? Nilisema mwanzoni nikasema tuna tofauti ya kupumzika na kulala. Wengi mmelala usiku, mnalala. Ndio maana adui anapokuja usiku anaweza wa kufanya chochote na hauna habari. Hauna habari. Ndio mnakuja tena makanisani mnasumbua mapepo, malaiki. Kwa nini? Ulikuja kanisani wiki hii umefunguliwa, ukirudi tena anakuja usiku tena anaweka, unakuja tena kesho umekuja nalo, unakuja kufunguliwa. Kwa unakuwa katika mzunguko wa tatizo lile lile. Shida ni kwamba haujaamka usiku.
Nipo hapa tayari kwa ajili ya kukuambia kwamba mahali popote uliposinzia katika engo ya kimaombi, kuna mambo hatutokuja kufanyiwa na mchungaji. Hilo naombeni muelewe. Mchungaji ana nafasi yake tena nyingine ambayo sio hiyo ambayo watu wanawapa, ambayo sio hiyo ambayo watu wanafikiria. Kazi ya mchungaji ni kukulisha na kuwachunga kondoo. Kazi ya mchungaji ni kukuatamia, kukulisha, ili baada ya kula uwe na uwezo wa kwenda kufanya vitu vingine huko unakoenda. Ninaamuru katika jina la Yesu, roho yoyote iliyokupa usingizi kiroho, kuanzia leo ninaamuru uamke katika jina la Yesu. Narudia tena, roho yoyote iliyokupa usingizi kiroho, kuanzia leo ninaamuru uamke katika jina la Yesu. Hebu sema jambo lolote lile lililonilaza kiroho, lililosababisha nisiwe muombaji. Sema kuanzia leo nitasimama kwenye nafasi yangu, nitasimama kwenye zamu yangu. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nitasimama kwenye nafasi yangu. Sema sitolala bali nitapumzika, sitolala bali nitapumzika. Wengi mmelala, maisha yenu yamekwama kwa sababu wengi mmelala, hamjapumzika. Wengi mmelala, hamjapumzika. Watu wa Mungu, mimi ni shahidi, mimi ni shahidi wa mida hii. Nadhani mimi nimefanya kwa muda mrefu kidogo. Hakuna mtu aliyewahi kufanya maombi ya mida ya usiku wa manane akabaki vile vile, hata siku moja, hata siku moja. Siku moja nilikuwa nafanya maombi, nilikuwa na Neema hapa kipindi fulani, unakumbuka huko nyuma tulikuwa tunafanya maombi ya usiku wa manane. Kuna vitu hautokuja ukutane navyo mpaka usiku wa manane. Kuna aina ya ukutani, kuna aina ya kufunguliwa na Mungu hautokuja ukutane nayo mpaka usiku wa manane. Tulifanya yale maombi kwa muda fulani, Mungu alionekana sana, vitu fulani vilibadilika juu yetu sana. Nadhani alikuwa shahidi, yeye alikuwa hajawahi kuona malaika. Kwa siku hiyo tulikuwa tunafanya maombi, malaika akaja tap. Nadhani unakumbuka vizuri, alikuwa amekaa kule. Malaika amekuja akanafanya maombi. Sasa maombi ya usiku wa manane anakuwa na vita kubwa, kutokana kwamba ni usiku wa manane. Kumbuka usiku ni wakati wa adui. Kwa hiyo usiku ndipo shetani yuko macho. Tupo tunaomba, tumekazana, tunapiga ngome, piga nini, malaika huyo tap akaja. Sasa kumbe mwenzangu si alikuwa hajamuona, alikuwa anasinzia sinzia. Kilichomkuta ni habari ITV. Yaani nakwambia alitaka kuchomoka, ikabidi nianze tena kufukuza. Unataka kwenda wapi usiku wa leo? Tuko wenyewe huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini malaika asitokee mchana? Kwa nini asitokee kwenye maombi yako ya saa 2? Msimcheke, wengine mko hivyo. Kuna watu hapa mlikuwa mnaomba tu maombi ya kawaida, sasa wengine macho yenu si yamefungwa, unaweza kuwa unaomba hivi, unashangaa kama mbona kama kuna mtu hivi. Ulishaikuwa unaomba, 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 wakati unaomba unashangaa kama kuna mtu amesimama mbele yako. Unaona kabisa kuna uwepo wa mtu amesimama hivi. Najua kama kuna kitu kiko mbele yako, kuna namna unaelewa, eh? Kuna namna moyo, kuna namna mwili wako unahisi hapa kuna kitu fulani. Sasa kwa nini kile kitu hukukiona? Kwa sababu macho yako yalikuwa hayajafunguka. Lakini uwepo wa malaika ukiwepo karibu yako utahisi, utajua. Sasa mimi alipokuja ile siku tu anaombea kitu gani? Alipokuja mimi nilimuona, kwa akatoka kwangu akaniongezea nguvu, akatoka akaenda upande wake, yeye alikuwa kule. Kilichotokea yalikuwa ni maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa manane, mwambie mwenzako usiku wa manane. Sikia, yamkini unadanganywa kwamba hiyo kesi unayoipitia au ako kau, tena usije ukafarijiwa. Kuna watu mmeambiwa shetani hana kitu, si ndio mnaambiwa hivyo? Mnaambiwa kwamba kuna wengine wanafika mbali wanahubiri wanasema kwamba hivi wewe unakuwa una akili kweli Mkristo umekaa unaombaomba sijui wachawi, piga wachawi. Una Yesu yuko ndani. Yesu akiwa ndani hauna haja ya kuombea kupiga hata wachawi, anashughulika nao. Nadhani wengine mshawahi kupata injili ya hivi, lakini hiyo injili hakuna mahali inakupeleka. Na kama ingekuwa basi Yesu yuko ndani yetu hatuna haja ya kufanya chochote, basi Kusingekuwa maana ya andiko la kwamba mpingeni shetani na hatawakimbia. Kusingekuwa maana ya kusema vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya ulimwengu wa roho, mapepo. Alo, kuna watu mnapambana na vitu vya ajabu hamjui. Kuna watu mnafikiria vita yenu ni ya kawaida. Kuna watu mmetoka kwenye koo za ajabu. Wewe unafikiria maisha yako yataenda kama yule anavyoshuhudia. Mwingine huenda anashuhudia kwa sababu ameishinda vita yake, au pengine kwao hakuna changamoto hiyo. Kuna wengine kwao automatic hakuna changamoto fulani, kwa hiyo hana muda wa kukiombea. Kwa mfano sisi kwetu hamna changamoto za ndoa. Kwa mimi siwezi nikakaa eti nakaa naomba anayezuia ndoa, anayezuia mimi kuoa. Mimi napambana na vingine. Lakini wengine kwenu pengine elimu ipo, vitu vipo, lakini kwenye ndoa kuna changamoto. Alafu unaambiwa kwamba eti mkuu wa anga unampiga kwa maombi yake, eti Baba, katika jina la Yesu, tazama jioni ya leo adui hana nafasi kwenye maisha yangu. Sikia, hayo maombi ni kama kwenda kumkuna nani? Nani shamkuna? Ukienda kumkuna punda matako utajua unachokiongea. Hata kupiga mateke ambayo sio ya kawaida. Kuna watu maombi mnayoyafanya au aina ya ibada mnayoifanya imesababisha vita yenu kuwa ngumu zaidi. Si kama naeleweka? Na wewe sio wa kwanza kufanya hivyo. Mimi nisoma kitabu cha Yeremia ndio nikashangaa, kumbe Wakristo wa hivi wajaanza leo. Kuna Wakristo fulani kwenye Biblia walimsikia Yeremia, sijui ni nani alikuwa anahubiri, wakaenda wakaokoka. Walivyookoka kwenda kule maisha yakawa magumu, wakaanza kumwambia Bwana, bora turudi kule. Bora nirudi baa, bora nirudi maisha ya nyuma nikaendelea kujiuza, kwa sababu nilikuwa napata ada ya watoto, kwa sababu nilikuwa napata vitu fulani vinaenda. Mbona nimekuja kwa huyu Mungu hakuna kinachotendeka? Shida ni kwamba wengi walifikiria kuokoka ni kupumzika, walifikiria kuokoka ni kulala, lakini kuokoka ndiyo mwanzo wa vita. Hakuna vita mbaya kama kwa mtu aliyeokoka. Kuna dada mmoja, kuna mwanangu mmoja kule alikuwa na mume wake. Mwanangu mmoja na mume wake. Sasa kipindi kabla hajaokoka, yani alikuwa anaona wako na mume wake wanaishi vizuri, wana amani. Nikamwambia leo unachukua jukumu la kuokoka, ndio utakuja uelewe mume wako ni shetani wa namna gani. Akasema hapana baba, mume wangu ni mstara, mume wangu ananipenda, mume wangu ananijali. Nikamwambia hivi, si umeokoka? Ngoja uone shetani anachokifanya. Baada ya kuokoka tu, mume wake akaanza kupropose, anataka kuchukua bibi mdogo. Sio tu bibi mdogo, anakamata simu zake. Kuna wengine wanashukuru kwenye simu kwamba yani wewe hiki ulichonipa, yani mimi ndo ningekuwa nafasi kwenye nyumba yako. Da! Huyo mwanamke amepata bahati. Anajiuliza, mbona haya mambo yameibuka baada ya kuokoka? Yalikuwa amejificha vipi? Shetani hana muda na mtu asiye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema ninakataa usingizi wa kiroho. Sema ninakataa kutokukaa kwenye nafasi yangu. Sema kuanzia leo ninaingia kwenye nafasi yangu. Sema sitolala. Sema sitolala bali nitapumzika. Haleluya. Biblia yenyewe inasema kwamba njooni kwangu ninyi mlioelemewa na mizigo niwapumzishe. Yesu mwenyewe hakulazi, anakupumzisha. Anakupumzisha akiamini kuna majukumu bado yanaendelea. Wewe unafikiria eti kukaa tu sema baba baba nakupokea leo, nakupokea leo, uwe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi na unafikiria kuongozwa ile sala ya toba ndo kunabadilisha kitu kwenye maisha yako? Sikia, kuna aina ya kesi hautokuja kuzishinda kwenye ulimwengu wa roho mpaka umemwinukia adui wakati wa usiku. Shetani wakati wa usiku ni king'ang'anizi isivyokuwa kawaida. Shetani wakati wa usiku ndiye ameua watu wengi. Shetani wakati wa usiku kwenye mahospitali ananyonga watu. Watu wengi tumewazika, sio mpango wa Mungu. Yaani shetani akipitaga usiku, roho ya mauti sijui nisema anaipuliza kama upako tu. Watu wanakufa kufa ovyo ovyo. Lakini utakuja ufuatilie, mwingine ilikuwa ni homa. Hivi unajua hospitali ni hospitali tu. Unaweza ukaenda pale na kahoma tu kidogo ukaenda. Ili mradi tu upo eneo la hospitali. Kwa nini? Usiku ni wakati wa hatari. Ndio maana Hata Mungu alipokuwa akifanya vitu vyovyote, wakati alikuwa anaambia watu waende usiku. Alikuwa anaambia watu wafanyeje? Waende usiku. Mungu alikuwa akimwambia Musa, kamwambie Farao akupe watu wangu. Musa alienda saa 2. Eh? Musa alienda saa 2, saa 3. Biblia inasema alienda. Biblia inaposema alfajiri na mapema, alfajiri ya kwenye Biblia sio alfajiri hii. Alfajiri na mapema inaposema Yesu akaenda alfajiri na mapema kwenye maombi, sio alfajiri ya saa 12 ambayo unaamka tu unapiga miayo. Asubuhi, alfajiri ya mapema ni ule muda unaoanzia saa 6. Saa 6, kumbuka siku inaanza saa ngapi? Kwa hiyo siku kama inaanza saa 6, kiroho asubuhi ipo saa 6. Kwa hiyo saa 6, saa 7 kiroho zinaitwa alfajiri. Yesu kama Yesu ambaye wewe unasema Yesu ni mwamba, yeye alikuwa anaamka saa 7 au saa 6 kwenda kwenye maombi. Alafu wewe unayesema Yesu ni mwamba unasema nitaomba saa 2. Watu wa Mungu, kuna vitu vimefanyika kwa Yesu ni kukuonyesha wewe kwamba unatakiwa ufuate nyayo zake. Kuna mtu mmoja anajiuliza, kuna watu fulani kwenye Biblia, wakina Petro, kipindi Yesu anaenda kufanya maombi, anaelekea kwenda kuteswa, kwenda kusulubiwa, alikuta wamefanyeje? Alikuta wamefanyeje? Akawaambiaje? Eh? Mlishindwa kusali na mimi hata saa 1. Lakini maombi yale ambayo alikuwa anafanya pale, kaangalia ule muda ulikuwa ni saa ngapi? Kesi nzito, mambo mazito. Kuna watu mko hapa mna magonjwa mazito, hauna wa kumweleza. Kuna watu mko hapa mna mambo mazito, ndoa yako haieleweki, mnafanyiwa vitu vizito, hata kumweleza mchungaji unaona aibu. Sikia, kitakachokusaidia wewe ni maombi ya usiku wa manane. Si kama namfungua mtu, si kama namfungua mtu. Kitakachokusaidia wewe ni maombi ya usiku wa manane, sio kutia huruma. Maombi ya usiku wa manane yatafufua vitu vilivyokufa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Na usiku wa manane ndipo shetani pia anautumia, wachawi ndio wanautumia vizuri. Na usiku wa manane ukifika, wale wanaofanyaga maombi usiku wa manane nahisi wananielewa hii. Kwa wewe ambaye unalalaga hayakosi. Ikifika saa 9, ikifika saa 9 usiku, kila ikifika kamili, kama ulikuwa uko kwenye maombi hata kama hujui, kila ikifika kamili kuna namna wingu au anga, sijui nisemaje, ni kama wingu huwa linabadilika. Ikifikaga saa 9 unaona unaomba maombi ni kama kumekuwa kwepesi. Hivi unajua maombi kama hayaendi au yanaenda, unajua eh? Au wewe unafikiaga yanaenda kila maombi? Nenda kwenye baadhi ya anga, yaani unaomba hivi ni kama unaomba lakini unashangaa, mbona kama maombi yanaishia ishia hapa? Kuna ngome zimekaa hapo zinazuia. Wewe hamna mahali unaenda, tuko na wewe. Utauliza Yesu uko wapi? Mashetani anasema tuko na wewe. Kwa nini? Kuna anga na anga, lakini kuna mida ambayo ulimwengu wa roho huwa unakuwa wazi zaidi, ni usiku wa manane. Ndio huo usiku ambao wengi mnaota ndoto huko shule ya msingi, umerudia la pili, akati ushamaliza chuo, sijui unaita unavuka daraja alafu haufiki mwisho, mwingine unatumbukia kwenye shimo hauendi mwisho, alafu ukija unasimulia na watu wasema, nimepata bahati. Eti anajiita naye ana bahati. Eti yani jana nilikuwa naota ndoto nipo kwenye shimo, wakati naenda chini sikudondoka kabisa, lakini nikawa napaa, nikapaa juu, alafu yule adui akabaki chini ananiangalia. Wewe tunafikiria umeshinda, unajisifia kupaa, wakati Mungu anakuonyesha wewe umeshanaswa. Mtu mmoja alikuwa ananisimulia juzi, ananiambia mimi mbona naota ndoto nipo kwenye jumba fulani, afu hili jumba, yes, ni kama yupo kwenye haya matenki ya maji haya matenki haya, ni kama yupo kwenye tenki na anaona kabisa juu kuko wazi, eti anakuwa anakimbia humu pembeni, anakimbia humu pembeni kwamba atoke, lakini kila anapozunguka anajikuta yuko pale pale. Nikamwambia wewe hamna mahali unaenda. Mungu anakuonyesha hali yako ya kiroho kwenye ndoto. Unaona upo shule ya msingi unapotezea. Unasema yani hii ndoto zinanikumbusha zamani. Zamani hakuna mahali unaenda. Mungu anakuambia kwamba mwanangu amka, wameshakurudisha hatua yako nyuma.
Wengine unaota ndoto unajaribu kupanda mlima, hujafika hata pale, unashuka unasema nimechoka. Mungu anakwambia kuna jaribu linakuja mbele yako, na hili jaribu utataka kulishinda, lakini utashindwa, utaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama sio mtu mzuri wa maombi ya usiku ya manane, hizi ndoto mbaya, wewe ndo muumini wake. Yaani kataa usikatae, utakuwa muumini wa kuota kwenye madaraja. Yaani wengine wanaota ndoto wanamiliki vitu, wewe ni kukimbizwa tu kila siku. Tena wengine mnaota eti anaota, nadhani wengine mko hapa mnaota unakimbia, adui yuko hapa hapa. Ukikimbia unatumia nguvu zote, ukifanya vipi, ukija kushtuka bado yuko hapa hapa, ila hakukamati. Alafu najisifia eti nilikimbia lakini hakunishika. Ina maana Mungu anakuonyesha kwamba wewe umeshakamatwa kiroho. Halo, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Wangapi wananiahidi kuanzia leo wataanza kuamka usiku wa manane kuomba? Wangapi wananiahidi kuanzia leo wataanza kuamka usiku wa manane kuomba? Sikia, usidanganyike. Aliyekwambia kwa Yesu tambalale alikudanganya. Kwa Yesu ni vita. Mimi sisikii nyimbo za kijinga hizo. Kwa Yesu tambalale, kasikilize mwenyewe. Hakuna tambalale kwa Yesu. Kwa Yesu ni vita. Yesu mwenyewe anasema sikuja duniani kuleta nini, bali alileta nini? Kwa Yesu ni vita. Ili utakuja ujue kwamba hata kuingia mbinguni pia ni vita. Kwa nini? Wengine si mnatenda dhambi lakini unasema napenda nimpendeze Mungu, lakini ukisema hivyo ndo kesho umetenda dhambi. Kuanzia wiki ya leo sitaki kabisa mambo ya kijinga. Naamua nitulie na Bwana mwezi mzima, nifanyeje? Alafu jioni ka SMS, baby, ile siku linitunuku sana. Akili na mawazo vinapotea. Nadhani waliosoma mashuleni wananielewa. Vijana waliosoma mashuleni wananielewa. Sabuni. Kuna kipindi mtu anasema sasa mimi naamua kukaa na Mungu sasa, sitaki tena hizo sabuni na nitakuwa vizuri. Akienda baadaye bafuni kuoga, sabuni inamkumbusha jukumu lake kwamba wewe kwamba unataka kujifanya umepotezea bana, hebu jikumbushie. Jikumbushie. Lakini yote haya ni udhaifu. Kumbuka, ukiwa dhaifu kiroho, hata kimwili unakuwa ni dhaifu, unapelekeshwa. Roho iko radhi, mwili unapelekeshwa na roho. Roho yako ikiwa ina nguvu, mwili wako una. Sasa ndani nikwambia hata siri hii. Kwa nini watu nafunga? Watu wengi wako wanafikiria kufunga ni kupata majibu, na wengine mko hapa mlidanganywa. Vitu vingapi wewe umefunga na bado vitu viko vile vile? Kufunga sio kupata majibu. Kufunga ni kuufanya huu mwili wa nje uwe dhaifu, ili ule mwili wa ndani upokee nguvu, uwe na uwezo wa kutiisha vitu. Kwa sababu mna mwingine vitu havitokei, mtu mwingine mwili wa ndani, mwili wa nje ndo una nguvu. Akimwona tu dada hivi anawaza alichovaa ndani. Yaani ndo mawazo yake. Kama kukutia moyo. Kukutia moyo kwamba ukiamua leo uanze kutumia usiku wa manane kuomba, haitopita miezi mitatu. Njoo. Yaani kama ukiomba miezi 3 unatumia usiku wa manane na baadhi ya vitu ulivyokuwa unapambana navyo havijabadilika, niite mbwa niko pale. Watu wa Mungu, kuna kesi zinahitaji uamke mwenyewe. Kuna kesi hazihitaji mtu akuamkie. Kuna kesi hazihitaji sio ya, kuna kikundi cha maombi. Mimi hiki kitu sitaki hata kanisani kwangu. Eti tuna kikundi cha maombi. Ina maana the moment tunaposema tuna kikundi cha maombi, kuna watu pale pale wanaanza kusema kumbe waombaji ni watu wengine. Lakini kwa kawaida kwamba kanisa inatakiwa wote wakae kwenye kuomba. Si ndio hivyo jamani?
Au nakosea? Tukianza kusema kikundi fulani cha maombi, wengine mtalega kwamba mimi ni mwanakwaya. Sasa wewe ni mwanakwaya, kuna mwanakwaya ambaye hawezi kuomba? Mimi ni mwana praise, kile ni kikundi cha maombi. Hapana. Tena mwana praise wewe unatakiwa uombe sana, kwa sababu uje hapa umshushe Mungu, ushushe uwepo wa Mungu kwenye kutuimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata watu wengine kwenye maandiko matakatifu wanajua jinsi usiku huu ulivyokuwa hatari. Ayubu 36:20. Ayubu 36:20 inasema usiutamani usiku wakati watu wakatwapo mahali pao. Ayubu 36:20 inasema usiutamani usiku wakati watu wakatwapo mahali pao. Usiku ndipo watu wengi wanaibiwa wame. Usiku ndipo watu wengi wanakuja wanapandiwa visukari. Hivi unajua sasa hivi vitu vinaitwa vidonda vya tumbo, visukari, vimekuwa vitu vya kawaida kwa watu. Na wengi mjajua, mnafikiria vinatoka wapi? Usiku. Mara nyingi shetani amekuja kuharibu watu usiku. Magonjwa mengi watu mnayo leo yalitoka usiku. Vitu vingi watu wanafanyiwa usiku. Tena bora hata wewe kidogo angalau umeokoka, kuna kaulinzi unako. Wenzetu ambao hawajaokoka, kule kwetu Sumbawanga kuna issue inaitwa popobawa. Yaani mtu ambaye hajaokoka anamuonea huruma sana. Yaani ana tabu na vitu vingi. Popobawa wapite naye, sijui wachawi wapite naye. Haya mambo yapo. Shai kupokea kesi ya mama mmoja, mume wake alikuwa amesafiri. Huyu mama ghafla anajiona ni mjamzito na mume wake ameondoka kwa muda mrefu. Mume wake anarudi, mbona una mimba? Mimi mwenyewe sielewi. Wanaenda kanisani kumwombea, mapepo yakalipuka. Kumbe mchawi alikuja kufanya kazi yake. Wewe umekaa tu kwenye zamu ya usiku huko vizuri, alafu unajisifia kwamba hawa watoto wote ni wangu. Kuna watu watakuja kuzalisha watoto ambao sio wako. Si kama anamfungua mtu, watu wa Mungu. Si kama anamfungua mtu hapa. Ayubu anasema usiutamani usiku wakati watu wakatwapo mahali pao. Usiku ni wakati wa hatari. Usiku ni wakati mbaya kuliko nyakati unazozifikiria. Kutoka 12, Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 hadi 30 inasema, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wa wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimo kufa mtu. Hebu sema akaondoka usiku wa manane. Sema Bwana akawapiga usiku wa manane. Yaani Mungu mwenyewe au Wamisri ambao Mungu alitaka kuwapiga, alienda kuwapiga usiku wa manane. Ukitaka umuweze shetani, ukitaka umuweze adui, mfate usiku wa manane. Hata kama alikuwa ameshikilia tumbo lako la uzazi ataliachia. Hata kama alikuwa ameshikilia figo yako ataachia. Hata kama alikuwa ameshikilia mume wako atamwachia. Hata kama alikuwa ameshikilia kazi yako hataki uwe promoted, nakwambia ataachia. Usiku wa manane kipondo unachompa shetani huwa kinamfikia sawa sawa. Mimi nataka kuanzia leo uamke katika jina Yesu. Sijui ulikuwa umelala kwa namna gani, nataka leo ukasirike tena urudi kwenye nafasi yako kwa jina Yesu. Hebu sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo sitolala usingizi. Sema sitolala usingizi, bali nitapumzika kwa muda tu. Nitamshughulikia shetani na mapepo yake na makuhani wake wakati wa usiku wa manane. Hebu badilika, tumia usiku wa manane kushambulia nguvu za giza, uone kama maisha yako hayatobadilika. Tumia usiku wa manane. Sikia, Mungu ni Mungu anayekuja kwa nyakati fulani. Usiku wa manane, hasa mida ya saa 9, hapo ndipo Mungu huwa anafanya vitu vya ajabu kwenye maisha ya watu. Hapo ndipo mbadilishano. Kama unasikiaga watoto wengi wanakuwa usiku, Kuna muda fulani ambao ulimwengu wa roho unakuwa wazi zaidi, unakuwa wazi zaidi. Na wengine hapo ndio wanakufaga mida hiyo. Ndio hapo unashangaa mtu amelala usiku anaota ndoto, kwenye ile ndoto anaota ndoto nyingine. Yaani umelala unaota ndoto umelala, alafu unaamka kwenye ile ndoto nyingine. Kwa hiyo unavyoota unaanza matukio, kumbuka ulikuwa umelala. Kwa hiyo inapobidi urudi kwenye mwili wako, itakubidi uamke kwanza kwenye ile ndoto. Ukiamka kwenye ile ndoto ndo urudi kwenye hii. Wangapi ishai kuwatokea ndoto za namna hii? Amelala kwenye ndoto mbili, yani ndani ya ndoto anaonekana tena amelala. Wangapi ushai kuota? Ushai kuota? Jamani, hamna wengine wamewahi kuota hizi ndoto? Yaani naomba unisikie vizuri. Upo kabisa hivi umelala usiku, lakini ndani ya usingizi huo ukaota umelala tena. Alafu wakati umeota umelala, ukaota umelala na unaota ndoto nyingine. Kwa baadaye unakuja kuamka hivi, lakini kumbe uko tena ndani ya ndoto. Sikia, roho yako inaanza kugawanywa, inapelekwa sehemu tofauti. Ndio pale mnasikia kuna wengine hawarudi tena. Kwa hiyo kama ulilaga kwenye ndoto za hivi na ukarudi, mshukuru sana Mungu. Lakini haya matukio haya yanatokea usiku wa manane. Wachawi wana hiyo mbinu, au kuna sayansi wanaitumia. Kuna ile wanaitumia, kuna ile wanatumia labda mtindo wa kuwaita watu. Umelala usiku, unashangaa Eliza, ukisema tu be. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walichukuliwa msukule hivyo. Alivyoitwa tu akaitika usingizini. Mimi niliwahi kuwa na mdogo wangu mmoja, mtoto wa shangazi. Anaitwa Boaz, alikuwa akilala usiku. Mnashangaa tu ameamka tu hivi, yuko usingizini. Wewe Boaz unaenda wapi? Yuko usingizini, anaenda anafungua mlango. Yaani msipomkimbiza ndo mmemkosa hivyo. Unajua anaenda wapi huyu? Usingizi wa kichawi. Wachawi wanaweza wakamuita mtu hata kama mchawi yuko Mwanza, akamwamsha njoo. Ukaamka usingizini. Nyie mnafikiria labda amebanwa na mkojo, kumbe hajitambui. Hautolazwa usingizi wa kichawi katika jina la Yesu. Hautolazwa usingizi wa kipepo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya kwanza mstari wa 35 inasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Nani huyo? Yesu. Anasema hata alfajiri na mapema akatoka akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Yesu ilikuwa ikifika saa 6 usiku au saa 7 anaamka, anaenda kutafuta eneo, anakaa anaomba mwenyewe. Na maombi ya Yesu, kumbuka, hayakuwa ya dakika 5 kama maombi yako. Yesu alikuwa akiomba kidogo ni masaa 3. Akiomba kidogo sana, na hiyo siku hajaomba ni masaa 3. Mwenzangu na mimi huko hapo ukiomba dakika 1. Kuna watu hapa unakuta mmepangiana muda, labda mmeingia maombi ya agano. Tena saa zinaponza sana. Hila baba baba, shata baba baba. Dakika 2. Yala, ya labda mmesema mnataka muombe labda masaa, tuchukue mfano mnataka muombe masaa 2. Alafu ukawa na saa karibu, utaaibika sana. Kila ukiomba ukikaa, ishawahi kunitokea hiyo. Napiga ngome, nasema hapa kwa kweli muda umeenda sana. Kuja kucheki hivi dakika 6. Ukicheki tayari nimesha float, nimeshachoka. Yako maombi ya namna hiyo. Moja kati ya mbinu pia ya kufanya maombi yako yawe powerful ni maombi ya masafa. Masafa, mwambie mwenzako masafa. Petro, Yesu anamkuta Petro, Yesu aliwabeba kwenye maombi. Si viliomba dakika 2, anakuta Petro anakoloma. Petro, ina maana haukutaka kuomba na mimi hata lisali moja? Ah, tusamehe. Nilipitiwa. Kama wewe unavyosemaga nilipitiwa. Unafikiri nilipitiwa inamsaidia nini shetani? Nilipitiwa inapunguza kitu gani? Yesu anasema mkomba mimi hata na lisaa. Ina maana hapo Yesu alikuwa ametoboa masaa ya kutosha. Nataka kuanzia leo uamke katika jina la Yesu. Nataka nipate watu ambao watakuwa ni watu wakiingia kwenye kuomba, labda kama ni saa 6 anapiga angalau masaa 3 na kwake inakuwa kitu cha kawaida kwa jina la Yesu. Hebu sema kuanzia leo ninaamka. Sema nitaomba masafa mengi katika jina la Yesu.
Sema nitaomba masaa mengi katika jina Yesu. Sema adui hatopiga familia yangu, adui hatopiga nyumba yangu, adui hatopiga watoto wangu. Wengine sababu kwa nini pia unashambuliwa shambuliwa kila siku, mara mtoto sijui ameumwa nini, sijui mtoto ana kichocho, vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu mzazi hujakaa kwenye nafasi yako, na wewe umekalili kila magonjwa ni kupeleka hospitali kila siku, mtoto peleka hospitali. Kuna mambo shetani anacheza na ufahamu wako, anajua kabisa okay, kwa sababu umesinzia. Biblia inasemaje? Walipolala adui alikuja usiku wa nini? Wa manane, akapanda magugu. Aliyesema ni mimi. Nani anasema? Yesu anasema adui alikuja akapanda magugu usiku wa manane. Hayo magugu yanaweza yasiwe kwako, akapanda kwa mtoto. He, nimepata kaela hapa tukanunue uwanja, mtoto ameumwa kichocho, sijui mshipa wa nini, yaani vitu vya ajabu ajabu, alafu unakubaliana nayo kirahisi. Kuna matatizo yanapata familia yako au watoto wako kwa sababu mzazi hujaamka. Nataka kuanzia leo uamke ukae kwenye nafasi yako katika jina Yesu. Nataka leo uamke ukae kwenye nafasi yako kwa jina Yesu. Hebu sema ninaamka. Sema ninaamka. Sema kila aliyenilaza usingizi, sema kuanzia leo ninatoka kwenye mashimo ya usingizi. Sema kuanzia leo sitolala tena kwa jina Yesu. Sema sitolala tena kwa jina Yesu. Sema enyi wachawi, enyi waganga mnaopambana na mimi wakati wa manane, usiku wa manane, sema kuanzia leo, kuanzia leo, nitawapukutisha kama ngano katika jina la Yesu.
Kuanzia leo Nitawapukutisha kama ngano Katika jina
Ninatabiri kuanzia leo kaanze kuwapukutisha kama ngano.
Amen.
Ninatabiri kuanzia usiku wa leo kaanze kuwapukutisha kama ngano. Ukiamka usiku wa manane, unapoanza kuomba tu, nguvu za giza zinaanza kutikisika kwa jina Yesu.
Amen.
Wale waganga waliopo mtaani kwako watahama kwa jina Yesu.
Amen.
Kupitia maombi yako wachawi waliopo mtaani kwako wataanza kuondoka.
Amen.
Unapoinuka tu usiku wa manane, mantoshapa ratakapa, mbingu zinaanza kutikisika zenyewe katika jina Yesu.
Amen.
Kuna matatizo yanaenda kukoma kwenye mtaa wako kuanzia leo. Kuna shida zinaenda kukoma kwenye mtaa wako kuanzia leo.
Amen.
Misiba ya ovyo inaenda kukoma kwenye mtaa wako kuanzia leo.
Amen.
Kwa sababu yuko mtu aliyesimama kwenye nafasi yake.
Amen.
Hebu sema Mungu unisaidie.
Mungu nisaidie.
Nipe nguvu.
Nipe nguvu Kukaa kwenye nafasi yangu.
ya kukaa kwenye nafasi yangu. Ya kukaa kwenye nafasi yangu.
Kukaa kwenye nafasi yangu.
Ili niweze kuwalinda watu kupitia maombi yangu.
Niweze kuwalinda watu Kupitia maombi yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Maombi yako ya usiku wa manane ukikaa vizuri, hata hiyo sijui wazazi wako kuumwa kuumwa inakata. Kuna watu wengine kila mwezi ukipata tu kahela, baba yako sijui ameumwa mshipa kijijini, tuma hela. Shetani anajua jinsi ya kukunyonya. Kahela kameingia, sio nataka kumpeleka mtoto shule, sijui nani tena, shida nyingine. Yaani ndio hivyo, shetani anacheza na wewe. Kuna watu wamfanye kitu cha maana, ukishika hela inatumwa kwenye matatizo. Alafu umekaa unajisifia, yani nina bahati kila nikipitaga hela, yani nikipataga hela, si Mungu anajua. Unakuta mama anaumwa kichocho. Shida sio mama anaumwa kichocho, shetani anacheza na akili yako. Na mimi nataka kuanzia leo tuamke katika jina Yesu. Ukianza kuomba usiku wa manane, mbingu zitatikisika kwa ajili yako.
Amen.
Maandiko yanasema mtakalo lifungua duniani limefunguliwa na mbinguni.
Ndio.
Kuanzia leo yale utakayoyafungua kwenye mtaa wako yatafunguka mazima katika jina Yesu.
Yes. Amen.
Mtaa wako uliofungwa biashara, kupitia maombi yako biashara zitaenda.
Ndio. Amen.
Kupitia maombi yako maisha ya watu yataenda.
Amen.
Kupitia maombi yako mtaa wako utafufuka katika jina Yesu. Na mimi natamka mambo yako yakainuke kuanzia leo.
Amen.
Baada ya usiku wa manane utakokaa kwenye nafasi yako, mambo yako yasibaki kawaida kwa jina Yesu.
Ndio. Amen.
Ule ugonjwa ambao madaktari walisema hautokuja upone, utakaposimama usiku wa manane, ninatabiri huo ugonjwa ukapotee kwa jina Yesu.
Ndio. Yes. Amen.
Natabiri
Amen. Ndio.
Vidonda vya tumbo sio sehemu yako. Hey, visukari sio sehemu yako. Magonjwa sio sehemu yako. Ini sio sehemu yako. Ninakataa magonjwa kwenye maisha yako. Utakaposimama kwenye zamu ya usiku, hakuna ugonjwa utasimama mbele yako kwa jina Yesu. Hakuna ugonjwa utasimama mbele yako kwa jina Yesu. Hebu sema napokea nguvu ya kuvuka.
Pokea nguvu ya kuvuka Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Sikwambii kama nadhalia. Mimi unayeniona hapa nilihangaika pia. Nilikuwa naumwa.
Lakini nilipotumia zamu ya maombi ya usiku ndipo Mungu aliponiondoleaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sikwambii kama nadharia, nakwambia kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako complete. Unapoona si unaumwa vidonda vya tumbo, acha kuangalia masuala ya madaktari tu kirahisi. Kuna vitu ni shetani amepanga kuharibia maisha. Wewe lazima usimame kwenye nafasi yako kwa jina Yesu.
Amen.
Mtaani kwako kuna shida zipi? Watu wanapitia nini? Unafikiria lile swali litaondoka tu? Mungu anasema kwamba sisi tuliookoka sisi ni chumvi au ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo sisi tunapokuwa mahali, nuru yako inatakiwa ionekane. Hauwezi ukakaa nyumba moja na mchawi alafu mchawi anacheka na wewe kirahisi. Na mimi natamka ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako ikaamke kuanzia leo.
Amen.
Ikaamke kuanzia leo.
Amen.
Wachawi kwenye mtaa wako watapata shida.
Amen.
Nasema wachawi mtaani kwako watapata shida.
Amen.
Unayeamini hivyo simama, sema napokea nguvu.
Napokea nguvu.
Sema napokea nguvu ya kwenda viwango vya maombi.
Napokea nguvu ya kwenda viwango vya maombi.
Ya kwenda viwango vya maombi.
Ya kwenda viwango vya maombi.
Sema napokea nguvu ya kukataa magonjwa.
Napokea nguvu ya kukataa magonjwa.
Napokea nguvu ya kuamrisha ulimwengu wa roho na ukaweza kunitii katika jina la Yesu.
Napokea nguvu ukaweza katika jina la Yesu.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kila roho, kila pepo wachafu walionivamia, walioniweka usingizi, nisiwe mtu wa maombi ya usiku wa manane.
Kila roho, kila pepo wachafu walionivamia, walioniweka usingizi, nisiwe mtu wa maombi ya usiku wa manane.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninaweka uamsho ndani yangu.
Kuanzia leo ninaweka uamsho ndani yangu.
Ninaita roho ya uamsho ndani yangu.
Ninaita roho ya uamsho ndani yangu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho chafu, kila roho ya chafu, roho za kichawi zilizonilaza usingizi, sema kuanzia sasa ninaamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, sitolala usingizi tena, sitolala usingizi tena.
Kila roho chafu, kila roho chafu, roho za kichawi zilizonilaza usingizi, kuanzia sasa ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, sitolala usingizi tena, sitolala usingizi tena, nitaamka.
Sema nitaamka. Sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kuamka usiku niweze kuomba katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kuamka usiku niweze kuomba katika jina la Yesu.
Kabla hujaendelea, ukiwa umesimama hivyo hivyo, kuna watu Mungu huwa anawaamsha usiku kuomba na hamjawahi kujua. Mnafikiria umebanwa mkojo. Yaani unaamka usiku unasema huu ni mkojo tu ulikuwa umenibana. Mungu huwa anatumia hata mkojo kukuamsha uombe. Siku hiyo Mungu akiona hivi kuna hatari inatakiwa ikukute. Na hatari sasa, naomba nikwambie kitu kimoja. Hakuna anayeweza kuzuia hatari yako, hata Mungu haizuii mpaka umezuia wewe kwanza. Ndio maana Mungu anamwambia Ayubu, anamwambia je, umeiamuru siku yako? Umeamuru mapambazuko mahali pake? Ayubu alikuwa analalamika kama wewe hivyo hivyo. Mali zangu zimeenda, vitu vimeenda, mbona nilikuwa mtenda mema? Kutenda mema sio sababu ya shetani kuja kukupiga. Ayubu alikuwa analalamika, Mungu akamwambia umeiamuru siku yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuiamuru siku yako, siku inaamliwa mwisho ni saa 11. Wewe unayeamkaga saa 1 unasema Baba saidia watoto wangu shuleni, naomba tu unalala, hakuna kitu unafanya. Siku inaamliwa mwisho saa 11. Sasa Mungu atakuwa anakuamsha. Kuna watu mnaamshwa. Tena Mungu ametupendelea wanadamu. Mungu ameweka hata punda watuamshe, kuku watuamshe. Ukifuatia punda wengi wanaliaga kuanziaga saa 9, sijui saa 9 kamili, saa 10 kamili. Hata kuku wanaliaga kwenye kamili kamili. Lengo anataka watu muamke. Sikia, mambo mengi yanayotupata sio mpango wa Mungu. Magonjwa mengi tulionayo sio mpango wa Mungu. Sisi huku tunadanganywa tu, tunatiana moyo kwamba Mungu anajua hawezi kukutesa. Mimi ninachokifuata ni andiko moja. Mungu anasema hatomtesa. Anasema yeye moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu. Ajapo kuhuzunisha atakurejesha kwa huruma yake. Kwa hiyo hayo magonjwa unayoyapata sio mpango wa Mungu. Hebu sema kuanzia leo. Sema nimeshtuka. Sema sikubaliani na janga lolote linalonipata.
Sikubaliani na janga lolote linalonipata, ugonjwa wowote, jambo lolote, jambo lolote kwenye maisha yangu ambalo halieleweki, kwa jina la Yesu, mimi nimelikataa.
Sema ugonjwa wowote, jambo lolote, jambo lolote kwenye maisha yangu ambalo halieleweki. Sema kwa jina la Yesu, mimi nimelikataa. Nimekataa magonjwa, nimekataa umaskini, nimekataa kuharibikiwa, nimekataa kuachika.
Nimekataa magonjwa, nimekataa umaskini, nimekataa kuharibikiwa, nimekataa kuachika.
Sema kwa jina la Yesu, nakataa kila uharibifu kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, nakataa kila uharibifu kwenye maisha yangu.
Masuala ya bahati mbaya sio ya kwako. Masuala ya bahati mbaya waachie wasio na Yesu. Wewe sio wa kuishi kwa bahati mbaya katika jina la Yesu. Wewe sio wa kuishi kwa kugangaganga katika jina la Yesu. Nataka kuanzia leo ukaanze kuienjoy afya yako kwenye maisha yako. Ukaanze kuenjoy maisha yako, ndoa yako ukaienjoy. Kuna watu wamefika mahali ndoa zimekuwa chungu kiasi kwamba ukimuuliza anaweza akakupiga hata makichwa. Anamwambia mimi basi tu naishi nalo tu kwa sababu nimezaa nalo. Isingekuwa ni watoto nisingekaa na hili jama, hili la naume.
Kwa nini? Shida ni kwamba ulilala usingizi. Ulilala usingizi. Ukiamka leo ndoa yako inakaa sawa. Ukiamka leo afya yako inakaa sawa. Ukiamka leo utakutaga tu kile kisukari walichokuwa wanasema. Unaenda hospitali madaktari wanasema hivi wewe naye umechanganyikiwa. Nani alikwambia una kisukari? Na mimi natabiri kwa jina Yesu, yoyote mwenye ugonjwa au jambo lolote ambalo mahospitali limeshindikana, utakapoamka kwenye usiku wa manane na ukaanza hiyo zamu yako, vitu vikapotea vyenyewe kwa jina Yesu. Matokeo yakabadilike kuwa chasi kwa jina Yesu. Hebu shika sadaka yako malo, hebu shika sadaka yako. Shida kasa. Wangapi wameelewa kwa habari ya usiku wa manane? Kuanzia leo wangapi wanaahidi kubadilika? Amen. Unaweza kumtolea Bwana sadaka yako. Mtolee Bwana sadaka yako. Tumalizie na maombi. Rapoza kabahadis. Lekeperedia bahandis. Sora baba shudubakuntis. Unaporudi huko simama hapo hapo. Kama kuna uwezekano kutoa viti vitolewe. Viti hivyo vitolewe. Lele kashatana moze. Rapoza kara deba sonte lidakata. Jelegedes korahadis. Nyosha mikono yako juu. Sema, Baba wa mbinguni. Sema, ninakuja mbele yako.
Ninakuja mbele yako.
Ninaomba unisamehe
Ninaomba unisamehe
kwa kutokukaa kwenye nafasi yangu.
kwa kutokukaa kwenye nafasi yangu.
Sema, ni mara nyingi imekuwa
Ni mara nyingi imekuwa
unaniamsha katika maombi ya usiku, lakini sikukaa kwenye nafasi yangu, lakini nikawa ninapotezea.
unaniamsha katika maombi ya usiku, lakini sikukaa kwenye nafasi yangu, nikawa ninapotezea.
Maisha yangu yamekuwa ya misukosuko, nimekuwa mtu wa lawama, kulaumu watumishi wako, lakini kumbe sababu ni mimi mwenyewe.
Maisha yangu yamekuwa misukosuko, nimekuwa mtu wa lawama, kulaumu watumishi wako, lakini kumbe sababu ni mimi mwenyewe.
Nimeshindwa kukaa kwenye nafasi yangu.
Nimeshindwa kukaa kwenye nafasi yangu.
Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Kuanzia leo ninarudi kwenye nafasi ya usiku wa manane kwa ajili ya kuomba, kuliombea kanisa, kuombea mtumishi wako, kuombea watu wengine, kuombea ndugu zangu, kuombea familia yangu.
Kuanzia leo ninarudi kwenye nafasi ya usiku wa manane kwa ajili ya kuomba, kuliombea kanisa, kuombea mtumishi wako, kuombea watu wengine, kuombea ndugu zangu, kuombea familia yangu.
Sema, kuanzia leo, Baba wa mbinguni, naomba unitie nguvu ya kupambana na nguvu za giza, ya kupambana na kazi za giza, za mfalme adui, katika usiku wa manane, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, naomba unitie nguvu ya kupambana na nguvu za giza, ya kupambana na kazi za giza za mfalme adui katika usiku wa manane, kwa jina la Yesu.
Sema, kila kazi za adui shetani zinazoendelea kwenye ulimwengu wa giza, usiku wa manane, kupitia mimi, nitaziharibu sasa, nitaziharibu sasa, kuanzia usiku wa leo, nitaanza kuziharibu, nitaanza kuziharibu, nitaanza kuziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kazi za adui shetani zinazoendelea kwenye ulimwengu wa giza, usiku wa manane, kupitia mimi, nitaziharibu sasa, nitaziharibu sasa, kuanzia usiku wa leo, nitaanza kuziharibu, nitaanza kuziharibu, nitaanza kuziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu anza kutembea mahali ulipo, hebu mwambie Mungu akuvishe nguvu ya kuharibu.